Gongana uso kwa uso, na haya mnayoyaona ndiyo yaliyotokea. Kwa leo ndugu zangu, kwa ufupi, kwa ajali hii ilivyotokea, kwa mashuhuda ambao tumejaribu kuwauliza, haya ndiyo ambayo wametueleza. Haya ndiyo ambayo wametueleza.
Kamanda, ajali hii imehusisha magari mawili na umesema waliopoteza maisha wote ni wanane waliokuwa kwenye gari aina ya Noah. Vipi abiria waliokuwa kwenye basi, hali zao zikoje?
Kwa taarifa tulizonazo ni kwamba kwenye basi hakuna hata mmoja aliyepata majeraha yoyote. Ni mshtuko tu wa kawaida ambao kibinadamu unaweza ukaupata kwa sababu ni jambo ambalo hulitarajii. Walio ni wazima.
Kamanda, tumia fursa hii basi kujitambulisha pia.
Naam, naomba nijitambulishe. Mimi ni kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya. Naitwa Musa Athumani Taibu, kamishna msaidizi wa polisi. Kamanda wangu aliyekuwepo amepangiwa kazi zingine, kwa hiyo nitakuwa na kaimu mimi kwenye ukamanda wa polisi mkoa wa Mbeya. Walio waandishi wa habari, tutaendelea kushirikiana na nyinyi, lakini kwa kuwapa elimu, kutoa wito kwa madereva kwamba sasa tutabadilisha staili ya utendaji, kwa sababu inafika mahali, na kubadilisha staili si kwa maana ipi, ni kwa maana nzuri tu kwamba tutafuata sheria, lakini tutajua ni namna gani na mbinu gani tutaweka mkakati mpya kwa namna ambayo tunafikiri utakuwa sasa ni fundisho na komesho kwa hawa watu ambao hawataki kufuata sheria za usalama barabarani. Maana yake unapokuwa kwenye usukani, kwenye chombo cha moto barabarani, unatakiwa uchukue tahadhari zote unapokuwa kwenye usukani, mbali na kubeba vyombo, kubeba abiria, uhai wa watu, lakini pia wewe mwenyewe unatakiwa kuchukua tahadhari za chombo chako na wewe mwenyewe. Sidhani kama kuna anayeendesha basi huku akijua mimi nina mpango wa kutaka kujiua, hayupo huyo, ila ni ule uzembe tu ambao madereva akili zao sijui wanakutana na mambo gani asubuhi kabla ya kuingia kwenye vyombo vya moto. Huu ni ujinga na ni uzembe, waache, wafuate sheria za usalama barabarani, na wewe watii wa sheria bila shuruti.